Bwana asifiwe. Ni siku njema ambao tena Mungu ametupatia. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu Mungu ni mwema, ametulekeza mpaka tukafika mpaka siku ya leo. Tunataka kuangalia katika Biblia pia ili tuweze kuona yale ambao Biblia inazungumzia, na kabla tujafanya hiyo, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu tena kwa siku ya leo ambao umekuwa pamoja nasi. Ni wema wako na fadhili zako ambao Bwana imetufikisha. Tunaomba ya kwamba Bwana uweze kuwa pamoja nasi, endelea kutulinda na kutuongoza, na hata Bwana kwa ajili ya mahitaji ambayo tuko nayo katika wakati huu, katika nchi yetu na katika ulimwengu. Bwana, tunaomba ya kwamba suluhisho ziweze kutoka kwako. Asante Bwana kwa sababu tunaamini yote inawezekana kwako, na nimeomba kwa Yesu Kristo mwokozi wetu, amen. Tunataka kuangalia rafiki wa upendo ama the true loving friend. Katika wakati huu tunaangalia mwanadamu is a social being ambao hawezi kuishi peke yake, na hiyo Mungu aliona katika shamba la Edeni akasema kwamba ni vizuri aweze kuumba Hawa na akawa na familia katika maisha. Bado unapata kwamba katika maisha yetu tunakuwa na watu wengi sana ambao tunakuwa nao, na ukiangalia unajiuliza, are they true friends? Tunaweza kujiuliza, are we true friends to them katika maisha hiyo? Na nimekuja kugundua with a personal life ya kwamba we have problems in life, we have problems of sickness, we have problems of death, we have problems different. And that is the time ambao utaweza kugundua kwamba rafiki ya kweli ni rafiki ni nani katika hiyo wakati. Nimegundua katika familia kuna wakati ambao unakuwa na shida na familia, sio wote watakaa pamoja naye. Kuna wakati ambao katika ugonjwa, katika hali ya vifo, unapata kwamba unajiuliza ni nani. But nimekuja kugundua katika my personal life that I have true friends, and the true friends nimegundua ni kwamba Ruiru Bible Baptist members. These people wamekuwa pamoja nasi katika familia yetu kwa yale ambao umepitia. Tumeona wamama wakisimama pamoja nasi, tumeona wazee wakisimama pamoja nasi, tumeona vijana ambao tunaita Ruiru Bible Baptist Seniors wakisimama pamoja nasi, tumeona wana youth katika harakati, na tunaona Mungu katika maisha yetu ya kwamba Bwana is a true friend katika maisha. So I want to share the life of David pamoja na rafiki yake Jonathan katika kitabu cha 1 Samuel chapter 18 ambao Biblia inazungumzia ya kwamba at it came to pass when he had made an end of speaking unto Saul, that is David, that the soul of Jonathan was nigh with the soul of David, and Jonathan loved him as his own soul. And Saul took him that day and would let him not go more to his home, to his father's house. Then Jonathan and David make a covenant because he had loved him as his own soul. We see a great friends here in the Bible, that a true friend, David and Jonathan, they met. And the time ambao Daudi alipeleka chakula kwa ndugu zake, wakati ambao Goliath was there. And this was the time ambao 40 days and 40 nights, the people of God, Israel, could not go to fight because waliogopa the Goliath. But David, a man of God, aliweza kujitoa na akaenda akaweza kupigana, na ukweli ya kwamba katika jina la Bwana alishinda Goliath. Na Daudi akawa katika familia ya Saulo, na katika Saulo alikuwa na kijana anaitwa Jonathan. The Bible says Jonathan walishikana Daudi kama moyo moja. So the first thing ambayo tunaangalia hapa, that a true friend is a friend that is united with you as your own souls. Pamoja hiyo, kwa sababu katika hiyo kuna friends ambao wanadanganya, shida ikitokea wanaepa, mambo ikiwa magumu wanakusungumuza vile sio mambo afaa. Wengine wakaa hata wanaleta madharau kulingana na weakness. But we see a true friend is a friend that your heart or your soul is united together. And we see the first thing in their life that a true friend will like your achievement. Rafiki ya kweli ataona kufaulu kwako, atapendeza, ata encourage wewe ili kuweza kuendelea katika hiyo, kwa sababu tunaona katika maisha ya Saul ya kwamba David na Jonathan, Jonathan alipoona Daudi alifaulu katika hali ya kupigana na Goliath, anasema ya kwamba aliungana pamoja nao katika hiyo wakati. Walikuwa wameunganishwa katika upendo, hakutaka chochote because Jonathan was the prince of that time.
Saulo alikuwa. Daudi alikuwa ni kijana tu ambao ni mchungaji, but hali yao katika urafiki ilikuwa pamoja. Tunaonalia ya kwamba it is a time ambao hata wakati ambao ni ngumu unakuwa pamoja na rafiki katika hiyo. So we see that time friends that are not united with us, or when we are not united with our friends, then we are not true loving friends. Another thing about tunaangalia in verse 3, the Bible talks about then Jonathan and David made a covenant because he loved him as his own soul. Daudi na Jonathan waliungana pamoja wakaweka agano. Marafiki wanaweka agano not to betray one another. Marafiki wanaweka agano to support one another. Marafiki wanaweka agano ya kuweza kuinuana wakati ambao mahitaji inakuwa. And we look at that in the Bible and we find that according to verse 3 through 9, there is a friend ambao Daudi alikuwa nao because he loved David as his own soul. Another thing, he gave David, tunaangalia in verse 3, aliweza kupatia Daudi mahitaji. The Bible says, and Jonathan stripped off his robe and was upon him and gave David and his garments, even to his sword and to his bow and to his girdle. So David respected Saul and respected Jonathan. We look at the covenant. The Bible talks about Jesus Christ as our Savior. He came, and when he was doing the Lord's Supper, the Bible talks about he made a new covenant. The old covenant that was made by God through Abraham and the descendants of Abraham. But now, as we Gentiles, we now the people that were not the tribes of Israel, God made another person, that is the Lord Jesus Christ. It is a great thing to see in our life. And he gave everything to that. So David and Jonathan is a picture of God and us, we people. So we see in that verse that in chapter 19, the Bible talks about, and Saul spake to Jonathan his son and to all his servants, and they should kill David. The last part of it, a friend, a true friend, must sacrifice to another friend. They must sacrifice. Because we see Jonathan say, Saul's son delighted much in David, and Jonathan told David, saying, Saul my father seek to kill thee. How therefore, I pray thee, that take heed thyself until this morning, and abide in secret place, and hide thyself. Haingekuwa sababu ambao Saulo alitaka kuweza kuua Daudi ilikuwa ni kwamba Daudi asichukua ufalme wake, na ufalme wa Saulo inge extend mpaka kwa Jonathan kijana yake. But Jonathan hakujali kwa sababu ya urafiki na upendo ambao walikuwa nao. Aliamua akasema kwamba this is the time ambao nitaweza kueleza Daudi katika, and many things walipita. Every time aliongea na baba yake, every time alijaribu kushawishi baba yake, every time ameeleza Daudi kila ambao baba yake anataka kufanya kuweza kuumiza ili Daudi aweze kuenda kuepa katika maisha hiyo. And David alifaulu katika maisha yake. I want us to see the last part of that in 2 Samuel chapter 2, chapter 1, verse 25 to 26. Hii ni baada ya Jonathan kukufa. David loved him, and Jonathan akalia akasema, how are the mighty fallen in the midst of the battle? O Jonathan, thou was slain in thine high places. I am distressed for thee, my brother Jonathan. Very pleasant that thou hast thou been unto me. Thy love for me was wonderful, passing the love of women. How are the mighty fallen, the weapon of war perished. Daudi aliposikia ya kwamba Saulo amekufa, Jonathan amekufa, hakuweza kulia, hakuweza kufurahi kwa sababu adui yake Saul. Alilia, na sana sana alilia juu ya Jonathan ambaye alikuwa rafiki yake. We are looking at that in the sense of how are we with our God. When you read the Bible in John chapter 3 verse 16, this is a common verse that kila mtu anajua. The Bible talks about, and God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believe in him should not perish but have eternal life. Kama ingekuwa upendo ambao Mungu alitupenda nayo, hakika ni kwamba hakuna mwanadamu Angeweza kuepa ziwa la moto. Hakuna mwanadamu angeweza kuopa hukumu ya Mungu. Hakuna mwanadamu angeweza kupata baraka za Bwana katika maisha yake. Hakuna mwanadamu angeendelea katika shughuli zake na maisha yake bila madhara. But because of love, God sent his son, and Jesus came to die on the cross so that we can go back to God. God is holy, we are sinful. The only way that would bring us is the sacrifice. And the sacrifice of bulls and goats and everything that we can talk about was not enough. They were not enough. They were not pure enough. They were not holy enough to be accepted by God. But the love of God sent Christ to us in the sense that Christ died for us. And that sacrifice of death of Jesus Christ, of the blood, if we accept him as our personal savior, all our sins are swept away. John 15 verse 13, this is a great verse that I love. Jesus told the disciple when he was talking about he is the vine and the disciples are the branches. We are the branches. And Jesus said, there is no greater love than this, that a man gave his life for his friends. Kwa ukweli ya kwamba hakuna mtu amepatikana katika ulimwengu tangu umbwe ya kwamba mtu angestahili kukufa ama kuuawa ama kufungwa ama kufanyiwa madhara, na mtu anasema ya kwamba mimi nitachukua hiyo nafasi kwa ajili ya rafiki yangu. God is the greatest friend. Jesus akamwambia, you are my friends. Sasa sio tena servants, because I will tell you all the things that my Father has told me, and I've revealed them to you, and I've given you the power to go and do greater things in life. Another thing about tunaangalia in that sense ya kwamba tunaangalia katika kitabu cha Romans chapter 5 verse 8. Paul anaongea, Paul anasema ya kwamba God saw his love. God commanded his love. While we were yet sinners, Christ died for our what? For our sins. Brothers, it doesn't matter what we are going through. It doesn't matter what the world is going through. It doesn't matter what is happening. One thing that we have to know, we have a greater friend, the Lord Jesus Christ, the God, our creator. We need to trust him. We need to go to him. We need to pray to him. We need to tell him everything that we are going through, because he's a greater friend that feels what we are going through. He's the high priest of Melchizedek that went through the problem that we are going through. So I want to persuade you, you as a person, the question comes, do you have a true loving friend? Friends will fail you. Friends will run away. Friends watashindwa katika mambo. But let me tell you, the greatest friend that we need to have is our Lord Jesus Christ. God, our Father, gave us the Son. Jesus cried on the Gethsemane 3 times, and the friends, James, John, and Peter slept. But Jesus Christ faced the cross because he loved us. He gave his life for us. And this is the person that we need to know. When we are going through the time of resting at home, we are going the time of needs in our places, we go the time of lacking job, lacking food, everything. Remember one thing, you have a friend that you can knock the door of heaven, and God, our greater friend, will open the blessings for us in every need that we, it doesn't matter kama ni mgonjwa, kama ni mahitaji, kama ni mpango ambao tuko nayo, kama ni future yetu, let us not be afraid. God is able and is a great friend and is always near to us. He will do what we need from him because he's a loving friend. I want us to just get a time to pray. You are going through a certain problem. You have a need. You have a plan. And the only person that we can tell is not any other person but our true friend. That is the Lord Jesus Christ, our God, our Savior, our Maker, the Almighty. He is able to take care of those things. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya nafasi. Tunakuja mbele yetu kwa sababu tunagundua kwamba Bwana, wewe ndio Mungu. Wewe ndio rafiki wa karibu wakati wa shida, wakati wa majonzi, wakati wa mahitaji, wakati wa tabu, wakati wa uchungu. Wewe Bwana, tunakuja mbele yako. Nchi yetu, ulimwengu mzima, washiriki wetu, watoto wetu, katika familia zetu, tunaomba ya kwamba Bwana uweze kuwa pamoja nasi. Asante Bwana, wewe ndio rafiki mwema. Tekeleza kila ambayo inahitaji, kwa sababu we trust you and we believe in you. Thank you, Lord. Get glory and honor because you are a greater God and you are a true friend.
I pray this in Jesus' name, our Lord and Savior. Amen.